Kwa hivyo sijaona mtu ameleta kibiriti, na unaweza fika kwa nyumba kama stima haiko, wacha nimpatie kibiriti, si ndio?
Makofi kwa
Makofi tafadhali. Anaweza fika kwa nyumba kama kibiriti hakiko, si ndio?
Makofi.
Makofi. Sasa mnajua watu wakitoka hapa wanaenda kwa nyumba kukula, si ndio? Au mtakuwa mmewatengenezea chakula kwa nyumba? So kwa hivyo interview ya kwanza tukifika tunatangulia kupika mboga, si ndio? Na mboga kushaka sufuria, tunaweka nini yenye inafuata? Mafuta. Mimi sijaacha mafuta. Nimeleta mafuta, si ndio? So usilale njaa. Lazima chakula ikuwe na mafuta.
Makofi.
Makofi tafadhali. Na sasa tukishamaliza kuweka mafuta tunaweka nini ya ingine? Kitunguu na nini? Mimi siwezi acha hizo vitu. Hata kama nimekopesha lakini nimele. Wala usilale njaa, ninaleta yani. Haya. Sasa unajua chakula kizuri lazima kikuwe na ladha, si ndio? Na kwa chai tunaweka nini? Na kwa chakula kama mboga tunaweka nini? Sasa ningeacha chumvi kweli? Nimeleta chumvi. Sasa wewe hata sijui. Sasa hiyo tu kwanza ni kukaanga, si ndio? Na nimeenda kwa bucha wakanipatia nyama kilo 5. Wanaweza maliza hao nyama kilo 5?
Hapana.
Na nimeona wamekula sana nyama, na nikasema kwamba bila mboga nyama haiwezi kuwa mzuri, si ndio? Mimi nikaenda hadi bahari nikaleta nyama, si ndio? Nyama inatoka bahari. Bwana, kwa kila kitu lazima kuwa na mboga so? Sasa usikule tu nyama peke yake, si ndio? Sasa watakula mboga peke yake ama namna gani? So tunaweka hii nini? So tunaweka unga. Sisi sasa ni watu wa Musoma, si ndio? Pilau, mambo ya sijui keki, hiyo tumeweka kando, si ndio? Madamu, sasa kazi kwako. Manyire ndo maro retamu yeho muno balio mumanyire. Leka sasa zache baba yako buzi. Hii ni unga very original. Tena wa muogo. Si ndio? Kuna kitu mlikuwa mmesahau kwa ile mboga haikuwa imewekwa ladha vizuri, ndio hola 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 ndeta kwa Royco cube. Wanaongeza kwa ndani. Wanaongeza kwa Royco cube ndani kwa chakula, si ndio? Ikuwe very sweet. Sawa sawa. Ukimalisha kukula ama kupika chakula, umekula, umepakua, usiende kupiga mshene pale nje tafadhali, na sufuria ni chafu, si ndio? Sasa sufuria ni chafu, wataosha nini? Steel wire. Na sasa ningeacha steel wire. Wacha nikupe steel wire ili ni steel wool. Sasa nimebeba ili asiende kupiga mshene na wenye wajaoleka, si ndio? Vitina vidogo vidogo ati sijui Amos amefanya nini, wewe isugua sufuria. Sawa sawa. Sawa kwetu. Sasa wewe ni shemeji. Na sasa wakisugua sufuria lazima tuweke sabuni. Nimeweka pia sabuni, singeacha hii. Kuna mtu ambaye ameleta gari. Kama umeleta gari inua mkono wa kuongezea ingine. Hakuna. Si ndio? So kwa hivyo mimi nimejikaza sana nikaleta gari. Kwa hivyo kama kabla nileta gari, sisi tuna expect matunda, si ndio? Na kabla matunda ikuje, sasa hii kitu ndio mtaweka, itakuwa nawakumbusha kwamba Mama Amos anataka mjukuu. Hii. Sasa hii ni ya mtoto, si ndio? Hii iwatie bidii.
Fire.
Unajua mkishamaliza kuchezea hii ni ya mtoto da. Mkishamaliza kuleta mtoto mnaweka ufunguo ya gari. Sawa sawa. My name is Mc Crazy pale kwenye TikTok. Tukutane tena watu wa Taita mupo. Asanteni sana kwa kuja mpaka nipataka wangu msichana Mtaita. Ngoja kidogo. Kuna msichana hapa Mtaita mwenye ako very single like me. Eh? Yupo?
Kumbe mtaka kuoleka huko. Asante.